Siku kama ya leo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kwa nini ilikuwa ni siku ya furaha sana? Ni siku ambayo Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza alipata mtoto wa kike. Ilikuwa jambo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa upande wake kupata mtoto wa kwanza wa kike. Mtoto huyo akatunukiwa jina la Tiffah na baadaye akabatizwa jina la Tiffah Dangote. Ni kawaida kwa wazazi kuwa na furaha sana inapofika siku kama alozaliwa mtoto wao. Hiyo sio jambo la ajabu kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Tiffah Dangote siku kama ya leo ameweza kuzaliwa, ni siku yake kubwa sana, tunaita happy birthday. Siku hiyo imekuja tofauti sana kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Ilipotimia saa 6 kamili usiku, Diamond Platnumz akashindwa kuvumilia. Aliamua kumposti mtoto wake na kuandika maneno mazuri sana kwa mtoto wake huyo wa kike, binti Tiffah. Maneno hayo nitakusomea kama alivyoandika baba mzazi wa Tiffah, yani Diamond Platnumz. Huku komenti zikuwa nyingi sana za kumtakia heri mtoto huyu na mafanikio mingi sana katika ulimwengu huu. Huku Diamond Platnumz akiandika caption inayosomeka. Aliweka posti ya picha ya mtoto wake na kuandika "Happy birthday my beautiful and lovely daughter." Akamtagi Princess Tiffah. "World can't express how much I love you, my Miss World. I can't wait to celebrate this birthday with you this Saturday." Diamond Platnumz, maneno hayo kwa Kiswahili yanamaanisha hongera siku yako ya kuzaliwa mwanangu mpendwa na mrembo Tiffah. Siwezi kuelezea kiasi gani ninavyokupenda misi wangu wa dunia. Siwezi hata kusubiri kusherehekea sikukuu yako ya kuzaliwa Jumamosi hii. Bila shaka Diamond Platnumz atatua pale South Africa kwa ajili ya kuselebrate yeye na mtoto wake siku hiyo ya kuzaliwa kwake. Jambo hilo halikuwa tofauti na jambo ambalo Zari the Boss Lady ameposti. Kupitia posti ambayo Zari the Boss Lady ameposti, naye ameandika maneno haya huku akimweka mtoto wake Tiffah. Akaandika hivi: "The Touch of the Tanzania, hashtag Latifa Tan 6 tarehe 6 mwezi wa 8 2021. Happy birthday beautiful my world Heidi." Ni maneno mazuri ya kumtakia siku njema mtoto wake, kwani ni siku ya pekee sana kwa wazazi kuikumbuka. Naye mama Diamond Platnumz hakuwa nyuma kumtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa mtoto huyo. Yeye aliandika hivi: "Happy birthday Latifa Nasib, mjukuu wa mama Rosie Royce." Akamtagi Princess Tiffah, bibi anakupenda sana, bibi anakupenda sana. Huku Zari the Boss Lady akicomment "she adorable", wengine wakisema kwamba "happy birthday beautiful, God bless you always." Ni maneno mazuri sana kama kwa mzazi kumtakia heri mtoto wako inapofika siku ya kuzaliwa, hasa hasa ikiwa mtoto wako wa kwanza, kama kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwani ameahidi Jumamosi hii atakuwa pale South Africa. Kipindi kirefu Diamond Platnumz amekuwa akiwakosa sana watoto wake ambao wanaishi pale South Africa.
Jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa upande wake. Lakini nahisi mara hii itakuwa tofauti sana na vile ambavyo watu wamefikiria, kwani msanii Diamond Platnumz ameamua kutinga South Africa kwa ajili tu ya kumwona mtoto wake huko South Africa. Hivi juzi kati Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walionekana wakiwa pamoja, wakiwa na furaha kubwa sana na watoto wao huko South Africa. Lakini jambo hilo halikudhihirisha wazi kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana tena, kwani mambo hayo yamekuwa na usiri mzito sana, huku Diamond Platnumz akimpa shiti Nasib Junior. Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke pekee sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Amekuwa mwanamke ambaye hawezi kamwe kuachwa na Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi wanajiumiza kichwa, kwa nini Diamond Platnumz hawezi kuachana na Zari the Boss Lady. Hata hivi majuzi kati, kipindi ambacho Diamond Platnumz amenunua gari aina ya Rolls Royce, basi mshauri wake mkuu alikuwa Zari the Boss Lady, jambo ambalo watu wengi walilipenda. Ukaribu uliopo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady sio karibu unahusu watoto tu, hapana, ni zaidi ya watoto, kwani mawasiliano yao yanazidi kuwa makubwa kila kukicha. Unaambiwa mtakie heri adui yako, endelea kumpenda na kufanya kila kitu ambacho anastahili, ili siku ambayo anapanga njama juu yako aweze kukumbuka yale mema ambayo umemfanyia. Sina mengi ya zaidi, naweza kusema kwamba ulikuwa na mimi Theone Official. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Ukifanya hivyo kila siku, kila wakati, kila time utaendelea kupata update mbali mbali kutoka kwangu mimi Theone Official. Kwa maoni, ushauri na kuomba drop comment yako chini. Ushauri wako, maoni yako ndiyo maendeleo makubwa sana ya media yetu, kwani ndiyo kwanza tunaanza. Asante, asante, asante.